Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku kuu njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hatimaye William Samoei Ruto amekamilisha sikukuu ya Labour Day siku ya leo kule Vihiga County. Lakini watazamaji wangu, hali imekuwa namna gani pale ground? Kwani ni yepi ambayo imemkumba William Samoei Ruto kule Mulembe Nation? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami kwa kulike video na pia msubscribe, muweze kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto wakati anaendelea kuingia ground ili kukutana na wananchi, kufanya ziara zake ziwe ni za kisiasa pamoja na maendeleo. Leo William Samoei Ruto ameendelea na ahadi kochokocho kule maeneo ya Mulembe Nation, Vihiga County. Kitu cha kwanza amewaahidi ya kwamba atakuwa anawajengea stadium kwa sababu hiyo ndio ilikuwa priority kabisa. Imekuwa ni jambo la aibu watazamaji wangu kwa William Samoei Ruto kufanya sherehe eneo ambalo hakuna kiwanja kabisa ambacho kinaweza kufanya hafla kubwa ya kitaifa kama hii ya Labour Day. Kando na hivyo, kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto ameendelea kuwa promise watu wa Vihiga County. Lakini je, hawa watu walikuwa tayari kweli kumpokelea William Samoei Ruto? Walikuwa wanatarajia lipi kutoka William Samoei Ruto? Kwa sababu ukiangalia vile hali ilikuwa kuanzia asubuhi ya leo, ungeona ya kwamba kweli watu walikuwa wanaendelea na biashara zao za kawaida, hata hawakuwa na ile motisha ya kuhudhuria huu mkutano wa William Samoei Ruto. Na kama vile ambavyo nimeelezea hapo awali ni kwamba huu mkutano ulikuwa umejaa watu ambao walikuwa wamevaa UDA, kofia za UDA pamoja na t-shirt za UDA. Kwa kifupi nasema ya kwamba huu ni mkutano ambao ulikuwa umefanywa na wengi ambao wana support UDA, lakini sio wananchi kwa jumla ambao walikuwa wanataka kusherekea ile sherehe ya Labour Day. Na nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujisikizia mwenyewe kutoka kwa wananchi wakizungumzia kuhusiana na hii Labour Day ya siku ya leo, na ni mambo gani ambayo wanayashuhudia chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, ana fulfill promises zake? Viongozi wanafanya kazi ama viongozi walichaguliwa alafu wakaenda kusahau kuleta maendeleo pale ground? Hebu ujisikizie mwenyewe, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Yo, let's talk about Vihiga County. Nimeona Vihiga County tunaenda kuhost Labor Day. Nimeona mahali Vihiga County we are going to host Labor Day in Vihiga County. For the very first time, we are now hosting a government event. But it's so unfortunate kuona a county without even a company, without even a public company, even a company or even any company that can offer anyone jobs celebrating Labor Day. A county without even a stadium celebrating Labor Day. Mpaka mmechukua event mmepeleka kwa shule. You are planning to host the event in school premises, not in public nini stadiums. No, in school. Mmechukua event ya serikali mmepeleka kwa shule because hatuna resources, hatuna stadiums na mmenyamaza. A county with only one university, Kaimosi Friends University, which was established in 2020s. Hata ija grow, a very small school, a very small premise. Ani, A county with only one referral hospital, level 3, Mbale, with the poor services, insufficient doctors. Hakuna madaktari Mbale, Mbale, bwana Mbale hakuna madaktari. No. Alafu mnasema tuna celebrate labor. Which laborers are we celebrating? Which labor? Which labor? Labor gani? And our brother are busy dying kwa mashimo za gold huko nyumbani because hawana kazi. Wanaingia kuchimba gold huko, wakichimba gold wanafunikwa na mchanga wanakufa because they are jobless, hawana kazi ya kufanya. And we are busy telling that us that tuna celebrate labor. Which labor? Which labor surely? Which labor? Which labor are we celebrating in Vihiga? Someone like Mudavadi, you have been in government for so many years. Mimi nikizaliwa nimekupata kama uko government. Ukiwa MP. Nikizaliwa up to now is 20 years. 25 years. 25 up to now, man, nimefika hapa 25 years. But you have done nothing, nothing in Vihiga County, nothing. Umekuwa mpaka prime minister. Umekuwa mpaka deputy president siku moja. Saizi umekuwa government for 4 years na Ruto. 4 years acting like G prime minister manani. 4 years, but you have done nothing under 4 years. Nothing under 4 years, you have done nothing. Claiming that when ni kingpin wa Waluhya, but county yako yenyewe imefail. Your county has failed terribly. Terribly, imefail.
No security, no jobs, no any nothing, nothing to celebrate about it. Eh? At nini? Labor. Which labor are celebrating in Vihiga County? Which labor? Alafu ukiongea nasikia wewe unakujua na Subaru inakuja Subaru. Ukiongea ukweli Subaru inakukujia. Hata mimi mnikujie basi. Kama nimesema vibaya mnikujie. Eh? Because ukiambia watu ukweli wote ile tuna face kama community ama county, mnakujua na Subaru inakukujia. Because we talking the truth. County yetu imefail while Vihiga County is just a small county, easy to manage, very easy to manage, small county. But iko among the poorest counties in Kenya. Poorest counties in Kenya. Vihiga County is among the poorest counties in Kenya, by the way, kama mjui. Nothing is adding up in Vihiga. Vihiga hata hatunanga hata Naivas hatuna. Juu watakuja kufanya nini Vihiga? While hakuna investors wengine, hakuna. We don't even attract anyone kuja kuinvest Vihiga. We don't attract anything. We don't attract anything kuja kwa affect kwa nini? Eh? No companies, no resources, nothing, yani nothing to celebrate about labor. Hakuna. Hakuna tuambia tuna celebrate. Bwana, what are celebrating as labor? While our brother are busy dying kwa mashimo za gold, zikuwafunikia huko. Because wana kazi ya kufanya, wanaenda kwa gold kuchimba, wanafunikwa na mchanga inafunikia huko Vihiga County. Alafu natuambia hapa ati oh, ati lini? Eh? Labor, which labor is celebrating in Vihiga County? Mmechukua event mmepeleka mpaka shule because of hatuna stadium. Shame on you leaders. Shame on you event planners.
Kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi pale ground ambao wanaona kwa kweli ili eneo la Vihiga County limeachwa sana nyuma kimaendeleo, halijakuwa likipata maendeleo kama maeneo yale mengine, na sasa wanashangaa wako na lipi la kujivunia, kwa sababu ukienda kwa kaunti zingine wako na viwanja vikubwa, wako na mashule makubwa kama vile universities. Hata kama hakuna university kuna TVETs, kuna high school kubwa, kuna mahospitali ambazo ni za level 5, kuna hospitali hata za kitaifa. Lakini je, kule Vihiga wako na kipi cha kujivunia? Kwa sababu pia ni Wakenya kama watu wale wengine, lakini ukiangalia vile ambavyo wamekuwa wakipata maendeleo, kwa kweli unaona wako nyuma sana kimaendeleo. Na pia William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, siku ya leo ameendelea kuwa promise watu wa Vihiga County mambo ambayo atakuwa anawafanyia. Na nimekuelezea kwamba William Samoei Ruto sio kule Vihiga County peke yake, mambo ambayo amekuwa akiwa promise wananchi ni mambo ambayo anajikokota kutekelezwa, hata yakianzishwa. Kwa mfano kama ni mradi, unaona kwamba unachukua muda mrefu ili uweze kukamilika, na hata tunapoingia kwenye huu muhula wa pili ambao anauhitaji aweze kupigiwa kura, ni mambo mengi ambayo hatokuwa ameyamaliza kwa muhula wake wa kwanza na atataka kupewa muhula wa pili. Lakini je, ni kina nani ambao watampatia huo muhula wa pili? Ukiangalia kwenye huu muhula wa kwanza tayari wananchi wamepoteza imani na yeye, wamepoteza imani na serikali ya Kenya Kwanza. Sasa ni mbinu zipi ambazo atazitumia tena ili kuaminisha wananchi ama kurudisha imani yake kwa wananchi ili waweze kumchagua pale mwaka wa 2027? Na kwa mimi hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na sherehe ya siku ya leo ambayo imefanyika kule maeneo ya Vihiga County. Nimekwambia ni mara ya kwanza katika historia hapa nchini Kenya kuona hii sherehe imefanyika Vihiga County na mbali na jijini Nairobi. Hiyo miaka yote imekuwa ikifanyika kule jijini Nairobi. Je, unaona kweli hii sherehe ingefaa kwenda kule Vihiga ama ingepelekwa eneo lingine ambalo kungekuwa na uwanja wa kuadhimisha sherehe kubwa kama hii ya Labour Day? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.